Kwa majina naitwa Justina Benezet, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Stawi Initiative ambalo makao makuu yake yako Mwanza, Tanzania. Tunapatikana Ilemela. Kama tunavyojua tarehe 11 ya kila mwaka mwezi wa 10 tunasherehekea siku ya mtoto wa kike duniani. Sisi kama Stawi Initiative, lakini pia mimi kama binti wa kike ninafurahi sana siku ya leo kusherehekea siku hii pamoja na watoto ambao wana ulemavu, especially ulemavu wa macho. Ni changamoto gani sisi kama mabinti au watoto wa kike tunakutana nayo? Kama tunavyojua kwamba mimi ni binti, bado ni binti, lakini pia nimepata nafasi ya kuliongoza shirika. Tunapitia changamoto nyingi sana, especially kutokuaminika. Umeelewa eh? Mtu akikuona we binti mdogo anakuambia kwamba huwezi kuongoza, lakini sisi tunaamini kwamba binti yoyote amejengewa, ukimjengea ujasiri kuanzia akiwa mdogo, akiwa mtoto, anakuwa na ule ujasiri na anaweza akaongoza na anaweza akafanya mambo makubwa kama mwanamume kwenye jamii yetu.
Okay, kwa majina anaitwa Madam Martha, ni mwalimu katika shule ya msingi Buswelu. Nafurahi sana kwa siku hii ya mtoto wa kike duniani kwa sababu ni siku muhimu sana kwa sisi wanawake na watoto wa kike na pamoja na watoto wengine wote, kwa sababu mama ni mlezi wa watoto wote wakiwemo wa kike na wa kiume pia.
Kwa majina naitwa Joyce Charles, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wasioona mkoa wa Mwanza. Nipende tu kusema machache kuhusiana na mtoto wa kike ama mwanamke. Mwanamke ni mama katika familia, lakini mwanamke ni mama wa taifa. Hivyo mama ama mtoto wa kike akipendwa, akionyeshwa upendo, akisogelewa karibu na kusikilizwa, tutakuwa tumelisikiliza taifa na tutakuwa tumelikomboa taifa.
Kipengele kingine ni kuwathamini jinsi walivyo, kuwapokea na kuwathamini jinsi walivyo. Yaani kitu ambacho hatukifahamu watu wengi kwamba kila mtu unayemuona kuna kitu cha tofauti ndani yake. Kuna uniqueness ambayo Mungu ameweka ndani yake. Haijalishi yuko namna gani, lakini kuna kitu cha tofauti kabisa Mungu amekiweka ndani yangu, ni tofauti kabisa na dada yangu hapa mkurugenzi. Tofauti. Yaani akiongea kuna kitu tafili. Mimi nikiongea kuna kitu nafili. Kwa sababu gani? Kuna uniqueness ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Haijalishi kwamba nina upungufu fulani, haijalishi mimi ni mweupe, mimi ni mweusi, kuna uniqueness fulani ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Na hicho ndicho ambacho Mungu anatuhamasisha kwamba tuwapokee jinsi walivyo na kuwathamini.
Wakati wetu ni